Kwa jina naitwa Helman Edwin Mjegele, ni Assistant Inspector kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kinondoni.
Kamanda, unaweza kutuambia chanzo cha moto huu, uliwaka muda gani na sehemu gani ambazo zimeweza kuathirika?
Asante. Kwa jina naitwa Inspector Helman Edwin Mjegele, nimetokea Zimamoto Kinondoni. Tumepata taarifa ya moto saa 2 na dakika 21. Na dakika 22 tumeondoa gari. Hapa tumeingia na dakika na nusu. Tukaanza kupambana na huo moto. Tumeudhibiti kwa kiasi kikubwa. Mwenyewe mnaona nyumba ilivyo, mazingira mmeyaona, ni chakula cha moto kingi. Lakini tumeingia hapa, tumepambana 100% tumepambana na moto, mwisho tumefanikisha kuzima.
Kuna madhara yote ambayo yameweza kupatikana hapa?
Madhara ni hakuna, madhara ni hakuna, sema madhara kwa binadamu ni hakuna. Sema mali tu zimeungua kama mchele na vitu vidogo vidogo.
Pengine mshapata kudadisi chanzo cha moto huu?
Uchanzo hatujapata bado na tunaendelea na uchunguzi. Kesho tutakuja tena kufanya uchunguzi, tukijua chanzo tutawataarifu.
Labda mpaka sasa hivi ni maduka mangapi ambayo yameteketea kwa moto?
Maduka ni matatu yalioungua moto, ni matatu. Upande huu wote tumeokoa.
Mimi naitwa Elias Paulo Chitute.
Naam, unaweza kutuelezea ndugu yangu wakati moto huu unatokea?
Hali ilivyokuwa bwana, tumeona moshi. Baada ya kuona moshi, moshi ukawa unatoka huku unaelekea huku. Baadaye upepo ukavuma, moshi ukawa unaenda magharibi. Sasa hatujajua kwamba chanzo ni nini. Ila moto umeanzia kwenye katikati ya ukuta yani. Baadaye ya huyu Swai na yule jamaa mwingine ambaye white. Ila chanzo hatujajua ni nini. Tumeona moshi.
Pengine uitikio wa jeshi la zimamoto ulifika kwa wakati?
Kwa kweli zimamoto wamejitahidi kuja, ila sasa kwa baadaye kuja ndo akajaribu kufanyaje kuzima moto.
Kuna mali zozote ambazo awali mlifanikiwa kuweza kuziokoa?
Ni mali ni ndogo sana. Ambazo tulizoziokoa ni ndogo sana, zilizoteketea ndio nyingi.
Naitwa Antonia Frenki. Moto ulitokea mida ya saa moja moja hivi, ulianzia hapo juu kwenye duka la Swai, tuliona tu moshi. Tulivyoona moshi, watu ndio wakaanza kukimbia, wengine wakaanza kutoa vitu.
Kuna mali zozote ambazo awali mlifanikiwa kuzitoa kama waokozi kabla jeshi la zimamoto halijafika?
Ndio watu walitoa mchele kwenye maduka ya mchele, na kulikuwa na viroba pale kwa Swai, watu wakaanza kuviokoa wakatoa kwa nje.
Hali ya wananchi ilikuwaje kama nyinyi baada ya tukio hili kutokea? Imetokea, kuna kawaida watu kukimbilia mali, kudukua, kuchukua, hali ilikuwaje?
Watu walikuwa wanakimbia, wengine wanatoka nje, wengine wanakimbizana tu, lakini wengine ndio hivyo wanachukua vitu wanakimbia navyo.
Kuna watu ambao walichukua vitu na kukimbia navyo?
Wanakimbia navyo, wanajifanya wanaokoa, kumbe wanakimbia navyo.
Kwa jina naitwa Ali Musa Oza. Ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa biashara hizi za nafaka hapa Nafaka Road, mtaa wa Kibangu. Kimsingi imetokea ajali ya moto. Kama unavyojua ajali za moto zinakuwa na sababu mbalimbali. Sisi kama wafanyabiashara kwa wakati huu kwa kweli hatuna tamko lolote ama hatujajua bado chanzo zaidi ya kuwasubiri wenzetu wa jeshi la polisi. Lakini vinginevyo tunawashukuru sana askari wetu wa fire kwa maana ya zimamoto, fire and rescue, wamejitahidi sana angalau kuwahi kama sio kuokoa vitu vyote. Kwa hivyo bila wao huenda vinginevyo tatizo lingekuwa ni kubwa sana. Lakini pia tuwashukuru wananchi na vijana wote wa eneo hili ambao kwa kweli wamejitoa sana kuhakikisha kwamba angalau wanaokoa basi baadhi ya mali kwa uwezo wao, kwa kiwango cha uwezo wao. Lakini pia pamoja na mambo mengine pia tunawashukuru viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Diwani Oliver Shirima na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kufika kwa muda na kuhakikisha kwamba usalama wote uko vizuri. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara eneo hili tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao wameutoa. Kuhusiana na hasara ambayo imepatikana, kwa kweli kwa wakati huu ni mapema sana kujua kwamba ni kiwango gani ama ni kiasi gani cha hasara ambacho kimepatikana, lakini kimsingi kama mnavyoona waandishi wa habari kwamba maduka yameungua kwa kiasi kikubwa sana. Siwezi kusema kwa 100% lakini kwa kiwango kikubwa mno maduka yameungua na ni hasara kubwa sana imepatikana. Wito wangu kwa wananchi wenzangu na wakazi kwa ujumla, tujaribu basi kuwa makini Kwa yale ambayo yanatokea kama hivi. Tuliona moto wakati unaendelea, kuna baadhi ya watu wanafanya mzaha, kuchezea chezea moto na vitu kama hivyo. Lakini pia serikali kupita nafasi hii ni shauri serikali ijaribu kutoa elimu kubwa sana kwa wananchi kuhusiana na jinsi ya kuzima moto, kukabiliana na majanga ya moto. Kama unavyojua askari mpaka kuwaita kutoka wanakotoka huko mpaka kufika huku, wakati mwingine ni muda kidogo unakwenda. Kama unavyojua mji wa Dar es Salaam ziko foleni na vitu kama hivyo. Kwa taarifa za awali ni kwamba hakuna kwa kweli majeruhi wala mtu aliyopoteza maisha. Kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ingawa kuna yuko mama kidogo ambaye alipata kama pressure hivi akadondoka kidogo, na kwa taarifa ambazo tunazo kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunaomba basi angalau kwa kila kituo cha polisi au kila serikali ya mtaa hasa kwenye majiji kama Dar es Salaam, wahakikishe basi tunapata gari moja la fire, ili angalau inapotokea majanga kama haya iwe yanakuja kudhibitiwa kwa wakati, ili kuepuka hasara zaidi kwa mali za watu, lakini pia kwa usalama wa watu. Nikitoa kauli yangu ya mwisho ni kwamba niwashukuru pia wananchi kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu pamoja na changamoto zote saizi ni usiku na umeme umekatika.
Na mtazamaji, kutoka hapa katika maeneo ya Riverside Ubungo ambapo imetokea ajali hii ya moto kuweza kuteketeza baadhi ya maduka kadhaa kama unavyoweza kushuhudia. Tumezungumza na kamanda wa kikosi cha zimamoto kanda ya Kinondoni, ndugu Helman Mjegele, ameweza kusema kama tulivyoweza kushuhudia moto umeweza kuteketeza maduka haya na hakuna madhara yote kwa binadamu ambayo yameweza kupatikana. Chanzo cha moto huu bado hakijajulikana, lakini jitihada za kuweza kuudhibiti na kuuzima usisambae maeneo mengine kwa kiasi kikubwa imeweza kufanikiwa. Sisi ni Bona TV tulikuja hapa kuweza kushuhudia na kuweza kukupa ripoti ya kile ambacho kimeweza kuendelea mpaka kufikia hapa. Sisi mtazamaji, tukutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea ndani ya Bona TV. Asante.